Kusikia jina la Saddam Hussein wa Zaire? Ukiachana na ile Saddam Hussein wa Iraq, kuna Saddam Hussein wa Zaire ambaye alikuwa ni kijana katili sana aliyekuwa ni mtoto wa Mobutu Sese Seko. Huyu mtoto alikuwa akiimbwa sana kwenye nyimbo nyingi sana za Wakongo mpaka kifo chake. Kwa wale wasikilizaji wa nyimbo za Zaire, hasa kwa mwishoni wa miaka ya 90, mtakuwa mmewahi kusikia hili jina likitajwa. Saddam Hussein wa Zaire si mwingine bali alikuwa akiitwa kwa jina lake rasmi la Kongolo Mobutu. Huyu ndiye aliyekuwa mfadhili mkubwa wa muziki wa Zaire, hasa bendi ya Wenge Musica ambayo kuitwa kwa kifupi BCBG, mpaka kupelekea atungiwe nyimbo na bendi hii. Wimbo huu unaitwa Operation Tempête du Desert, Operation Desert Storm kwa kizungu. Kwenye nyimbo hii vijana wengi wa muzika walimsifia mno mwanzo mwisho. Kwa mfano, kijana huyo aliyetukuka uvaaji wake tu unaonesha tofauti. Sio Wenge Musica tu waliomsifia, hadi kina Koffi Olomide na Madilu System. Historia ya Kongolo ambaye alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Mobutu Sese Seko. Katika ndoa ya kwanza ya rais huyo, maana Mobutu Sese Seko alioa wanawake mbalimbali. Sasa mwanamke wake wa kwanza ndio aliyemzaa huyu mtoto, alikuwa anaitwa Kongolo ama kwa jina maarufu Saddam Hussein wa Zaire. Kongolo alikuwa ni mwanajeshi katika kikosi maalum cha kumlinda baba yake kilichoitwa DSP, Division Spell Presidential. Katika jeshi Kongolo alikuwa ni kapteni. Kwa nini walimuita watu Saddam Hussein? Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, Kongolo kuna wakati alijihusisha na utakatishaji wa fedha haramu, hivyo ikapelekea mgogoro kati yake na baba yake, jambo lililomfanya aikimbie Zaire na kwenda Middle East. Rais Mobutu akatuma walinzi wake waende kumrudisha Kongolo nyumbani. Baadaye alipoamua kurudi ndio akaitwa Saddam Hussein. Pia kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ufaransa na Marekani, Kongolo aliitwa Saddam Hussein kutokana na ukatili wake. Inasemwa aliogopa sana Zaire. Kongolo alikuwa na tabia mbalimbali kama nilivyosema hapo juu, kuwa huyu jamaa alikuwa karibu sana na vijana wengine ama vijana, alikuwa karibu sana na vijana wa Wenge Musica. Hivyo haikumaanisha muda wote vijana wa Wenge hawakupata tabu sana. Inasema kuwa kuna siku kundi la Wenge Musica akiwepo Werrason na wenzie walitandikwa viboko na wanajeshi waliotumwa na Kongolo hadharani wakiwa kwenye show. Kisa mmoja wa wanamuziki wa Wenge alitaka kuondoka Zaire akajiunge na kundi la Wenge la Paris. Kina JB Mpiana na Werrason wakamnyima passport. Hivyo mwanamuziki huyo akaenda kushtaki kwa Kongolo. Kongolo akatuma mlinzi wake mmoja akamwambia Werrason na JB watoe hiyo passport. Walikataa tena. Kongolo alikasirika sana aliposikia hivyo, akaapa watamtambua kwani ile ni dharau. Hivyo akaamua kuwaibisha mbele ya mashabiki. Hakuishia tu hapo, Kongolo alipata girlfriend ambaye alikuwa ni chotara. Kumbe akawa ana share demu na kijana mmoja na Wenge Musica ambaye alikuwa ni kwenye Wenge Musica wa huko Paris. Alipokuja kujua akawafungia Wenge Musica kutoa album na akamwambia yule kijana wa Zaire aishie Paris asirudi Zaire. Kongolo anatajwa kuwa ni mtu aliyependa sana anasa kwenye maisha yake, ikiwemo kucheza kamari, kuendesha magari ya kifahari kwa vurugu. Pia alipenda wanawake sana. Huyu Kongolo kifo chake kilikuwaje? Kufuatia matukio ya Zaire ya mwaka 1996 mpaka 1997, mtakuwa mliwahi kusikia hii. Mnamo mwaka 1997 waziri wa ulinzi wa Zaire aliuawa na mwanajeshi wa kikosi cha rais kwa tuhuma za usaliti. Kongolo ndiye anatajwa kumuua waziri huyo, lakini Kongolo wakati wa uhai wake alikataa kabisa tuhuma hizi na kudai kuwa waziri huyo alimpigia simu usiku ule na kudai kuwa yupo pale camp ambayo ilikuwa ni makao makuu ya ulinzi wa Kongo, ila wanajeshi hawataki kumruhusu aondoke, hivyo akaomba msaada wa Kongolo. Kongolo kufika akakuta waziri huyo ameshapigwa risasi.
Baada ya baba yake kuondoka Zaire mnamo mwezi wa 5 tarehe 15 1997, Kongolo naye aliamua kuondoka. Ila kabla ya kuondoka alizunguka kila kona ya Kinshasa kuwatafuta waliomsaliti baba yake. Inasemekana alikuwa na majina ya watu zaidi ya 300 waliotakiwa kuuawa. Baada ya kumaliza zoezi hilo, Kongolo anasemwa aliingia benki kuu ya Zaire na kubeba dola zote kisha kulipua na rocket ranger sehemu ya benki. Kongolo pia anatajwa kuiba mali nyingi za Kongo kama dhahabu, almasi na kopa ambazo aliziuza kupitia makampuni yake mengi aliyoyaanzisha. Hata hapa Bongo ipo kampuni yake fulani hivi, sitaweza kuitaja, lakini ana kampuni yake. Kongolo Mobutu alikufa Septemba 24 mwaka 1998 huko Monaco akiwa na umri wa miaka 28 tu. Sababu ya kifo chake kwa mujibu ya familia ni ugonjwa wa muda mrefu. Ila kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa shirika la Reuters Michael Wrong anadai Kongolo alikufa kwa ukimwi. Watu wengi wanadai hivyo kuwa ukimwi ulimuua Kongolo, ila kabla ya kifo cha Kongolo kaka zake walikufa pia. Inasemekana kuwa ni uchawi wa Mobutu. Hii leo watoto wa mke wa kwanza wa Mobutu waliobaki ni wanawake tu. Kaka zake Kongolo wote walishakufa.